West. It is very unfortunate ni kwamba the two wards, Barut na Kapkures, hakukupata nafasi hata moja ya recruitees ambaye walifanyiwa recruitment hapa Kapkures. It is very unfortunate
Ndugu yangu Rausha, you have stated very clearly what happened in the recruitment. It is because of poor leadership. That is the change we want to do, and that's the change we want to make.
Sana, kwa sababu sisi tumengoja hiyo nafasi, tumefanyiwa hapa hizo vetting zote, lakini heti tumekosa nafasi hiyo. Na tukichunguza sana tukaona kulikuwa na influence kidogo ya hiyo maneno ya recruitment. Na hiyo recruitment, mimi nataka niseme ukweli kwamba hapa tusije tukawalaumu watu wengine kwamba wao wamepata nafasi hiyo. Unajua hiyo nafasi, mimi nataka niseme tu ukweli tu kikamilifu kwamba tunaweza, kwa sababu saa hii mambo yanasemekana kwamba ni ati Omogusii peke yake ndio walichukua hiyo nafasi, watu yetu wanasema. Sio ukweli, kwa sababu hiyo ni kweli walipata hiyo nafasi, lakini watu ambaye Omogusii ambaye wanaishi hapa wote wao hawakupata hiyo nafasi, wao hata wenyewe tumechunguza na tumerealize kwamba hiyo nafasi tano ambaye ilichukuliwa ni watu ambaye wametoka mahali kwingine na wakapewa nafasi hapa na wakaenda na hiyo nafasi. So sisi tusikae tuangalie kina hapa Ondiek tuseme kina Ondiek ndio wameenda na nafasi yetu, sio hawa. Iko mtu tu amepanga hiyo maneno na wakasema wachukue hizo nafasi tano katika area yetu, na bado hatutanyamaza, bado tutapangana, tutatuma hata hiyo watu ya EACC wachunguze kwa nini hiyo nafasi tano iliuzwa na ikapeanwa kwa watu ambaye hawajatoka Nakuru Town West, kwa sababu sisi ni wenyeji na tumepiga kura hapa. So watu msikae alafu mseme kina Ondiek na Oi Omogusii ndio wametupangia.
Kwa majina naitwa Robinas Oyaro Makana, alias Jembe Mupya. Nami nimeleta rambirambi hapa kama jirani na kama rafiki wa hii familia. Huyu mzee ni mzee, umeona umri wake ni umri ambao lazima tu join hii familia to celebrate his life. Ni mzee ambaye is the age mate of the second late president Daniel Toroitich arap Moi. They were born together 1924. That is why uliona mzee mmoja huko alisema hao wote walikuwa grupu ya KANU. Kwa hivyo familia ya Opanga, at the same time tukiwaambia pole sana kwa kumpoteza mzee wenu, na we also join nyinyi, we celebrate that old age ya mzee. Mimi kama Makana niko katika harakati ya kuwania kiti cha Nakuru Town West come 2027. Yule mwaniaji ndugu yangu Lang'ati alisema ni mimi hapa, niko hapa. Yule mwaniaji Saku alisema kiti tarudi wakati huu Ingobor,
Kabla sijanena jambo, kwa jamii poleni sana. Wacha Mungu awe nanyi. Najua sisi tutamaliza yetu hapa na tuende, lakini nawaachia Mungu. Kwanza kabisa wacha nipeane rambirambi ya my father Saikwa. Tutakuwa na mwakilishi wa MP kutoka area Ingobor. Tunaona Mungu anaenda kuwa mwema. So mkiteremsha hapa chini ingie Mogoon, sione kama kutakuwa na laana, itakuwa ni baraka. Kwa hayo machache na mengi, tafadhali tumkimbilie Yesu.
ni mimi mwenye niko hapa Jembe Mpya. Wakati huu tutaleta yale mabadiliko yote ambayo yamekuwa vizuishi katika bunge letu la Nakuru Magharibi. Ndugu yangu Rausha, you have stated very clearly what happened in the recruitment. It is because of poor leadership. That is the change we want to do, and that's the change we want to make. Na haitakuwa uongozi wangu hautakuwa na ubaguzi wa rangi, wa kikabila, wa kidini, lakini tutajumuisha kila mmoja wetu. Ukiangalia Kapkures na Baruti imeachwa nyuma kimaendeleo, especially infrastructure and other areas. Lazima tuzingatie sisi wote. Kwa hivyo nawasihi kama mabalozi wangu na mimi kama mmoja wenu kutoka hapa, Muniweze kunishika mkono, mtembee kama marafiki wangu wema, ili tukaweza kufika pale. Kwa sababu ya wakati, ningependa nisimamie hapo na nawatakia nyinyi wote kila la heri. Mungu aweze kuwa nanyi. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Makana.